Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu ni kupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Winnie Adoyo, na tunaanza na taarifa kwamba abiria hapa jijini Nairobi wamepata afueni baada ya gavana Mike Mbuvi Sonko kufutilia mbali kwa muda marufuku ya matatu kuingia katikati ya jiji. Hii ni baada ya watu wengi kutaabika wakilazimika kutembea zaidi ya kilomita 300 huku wengine wakikwama kwenye msongamano wa magari ya kibinafsi. Mwanahabari wetu Saida Swaleh ana taarifa hiyo kwa kina.
I have noted with deep concern the plight of Nairobi residents as a result of the ban, and hereby announce that the full implementation of this directive has been suspended with immediate effect.
Yalikuwa ni matamshi haya yaliwashusha wasafiri wengi humu jijini pumzi, waliokumbuka zahma iliyokuwa asubuhi ya Jumatatu walipokuwa wakielekea kazini. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kutekeleza marufuku ya matatu kutoruhusiwa kuingia mjini na kisha kubadili hali.
Hiyo siku moja, lakini hatufai kuwa na kitu kama hiyo tena.
Kutoa matatu kwanza kukuwe na alternative. Yes, just that. Sisemi matatu zikae, but kukuwe na alternative.
Kizaazaa cha msongamano wa watu waliolazimika kutembea kikishinda kile cha magari, ila leo ikiwa ni afueni kubwa kwa wasafiri hawa.
Imekuja na ikaniweka hapa hapa CBD. And I really appreciate for the things that are going allowed.
Kulingana na Gavana Sonko, agizo hilo lilikuwa na nia nzuri, lakini kuishia kuathiri abiria wakiwemo wakongwe, wagonjwa na hata watoto wadogo, akisisitiza kuwa mazungumzo ya undani yatazingatiwa kabla ya agizo jipya kutolewa.
It also became clear that it is necessary to have contingent measures before enforcement of such key decisions. I have met this morning with the affected operators with a view of agreeing an acceptable solution that has less negative implication on all affected.
Tayari kampuni za matatu 21 zilifikisha lalama zao mahakamani na kuitaka koti kuiondoa marufuku hiyo, wakiitaja kuwa isiyo na msingi na kutarajiwa kuleta hasara tupu. Naye pia seneta wa Nairobi Johnson Sakaja aliwasilisha ombi la kutaka marufuku hiyo kufutiliwa mbali, kwa sasa wengi wakiwa na imani kuwa usafiri wao hautalemazwa tena katika siku zijazo hadi pale mwafaka itakapopatikana. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, Nairobi.